The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 1 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema bora katika kila kazi njema. Bora katika kila kazi njema. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema, mstari wetu wa ufunguzi unasema Mungu anaweza kukujaza neema zote unazohitaji kwa maisha bora. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 inasema, yeye hutoa au hutupa zaidi. Anakupa usitadi, anakupa ujuzi maalum na uwezo unaohitajika kwa ubora katika mambo yote. Haleluya. Inatukumbusha maneno ya Mtume Paulo katika Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5, tafasiri ya Amplified Classic. Neno la Mungu linasema, si kwamba twatosha au tuna vigezo na utoshelevu katika uwezo wetu wenyewe, kujidhania wenyewe au kudai au kuhesabu chochote kwamba chatoka kwetu, lakini nguvu na uwezo na utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Mungu atukuzwe. Haya ndiyo maisha ambayo Mungu amekupa. Amekufanya kuwa fanisi sana, madhubuti na mwenye uwezo wa kufanya kazi yoyote njema. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, hii inapaswa kukupa ufahamu wa uwezekaniki usio na ukomo. Una neema ya kushamiri katika kazi yako, katika familia, katika masomo na shughuli za kila siku. Unaweza kukabiliana na kazi yoyote. Utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo kama Paulo unaweza kukiri kwa ujasiri, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Inapatikana kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Mchungaji anamalizia kwa kusema, mara tu unapochaguliwa kwa jambo lolote, kuna uhakika kwamba litafanikiwa vyema. Unafanya mambo makubwa yatokee kwa sababu umepewa neema maalum ya kuzalisha ubora. Soma maneno ya mtunga Zaburi katika Zaburi sura ya 1 mstari wa 3, tafasiri ya New King James Version inasema, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, ambao jani lake halinyauki na kila atendalo litafanikiwa. Haleluya! Huyo ni wewe. Utukufu kwa Mungu. Kisha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 inasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukiri hapa, utanifuatisha. Sema, ninashamiri vyema katika kila kazi njema mara tu ninapochaguliwa kwa jambo fulani. Kuna uhakika ya kwamba litafanikiwa vyema. Ninafanya mambo makubwa yatokee kwa sababu ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yangu. Amenijalia umahiri, ujuzi maalum na uwezo ninaohitaji kwa ubora katika mambo yote. Mungu atukuzwe. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii ya uhakika. Hivyo kipekee kabisa ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti. Sawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema, Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiyo Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, na Waefeso sura ya pili mstari wa 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika ya hard copy. Tuna Rhapsody za hard copy au nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Umebarikiwa sana. Haleluya.